Habari za watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Mkuu wa Mkoa wa Kagera ametoa onyo kwa watakaojihusisha kusambaza taarifa za upotoshaji zenye lengo la kukwamisha zoezi la ugawaji vyandarua vyenye uwezo mkubwa wa kudhibiti ugonjwa wa malaria kwa wanafunzi wa shule za msingi mkoani humo kuanzia juma lijalo. Audax Mtiganzi aliyoko mkoani Kagera anayo taarifa zaidi.
Afya amesema serikali yetu wavumilia Watanzania wachache wanaokwamisha mipango ya serikali hasa yenye lengo la kuimarisha afya za wananchi wake. Hivyo amewaagiza viongozi kuanzia ngazi za vijiji kuwachukulia hatua kali watakaoeneza taarifa za upotoshaji juu ya vyandarua hivyo, na amewahimiza pia watoe elimu kwa wananchi ili waelewe umuhimu wake kwa kuwa havina madhara kwa binadamu. Na mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Marco Mbata akizungumza amesema zaidi ya vyandarua 300,000 vitagawiwa kwa wanafunzi.
La kwanza, kwa maana ya uongozi huu wa mkoa, kuhakikisha kwamba kweli vyandarua hivyo vinatufikia au vinafikia walengwa kama ilivyokusudiwa. Langu la pili hapa ni kwamba tusimamie utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya vyandarua ambavyo vitagaiwa.
Hili la leo serikali, Wizara ya Afya, TAMISEMI na kushirikiana na wadau wameamua kuja kuleta vyandarua hivyo, vitasambazwa katika mashule yote ya msingi, lakini tunalenga kabisa hasa walengwa ni darasa la kwanza, la pili, la nne na la tano, shule zote za mkoa huu.
Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa wa Kagera Profesa Faustin Kamuzora amepongeza juhudi zilizofanywa na watumishi wa idara ya afya za kutoa elimu juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa kuwa imesaidia kushusha kiwango cha maambukizi ya ugonjwa huo mkoani humo hadi asilimia 15. Naye Linda Makara, afisa afya wa uhamasishaji wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, akizungumza amesema lengo la serikali ni kutokomeza kabisa ugonjwa wa malaria.
Itabidi tuendelee kupeana elimu kwa sababu kwa kweli kwa sasa tulipofika malaria ni haikubaliki, na bahati mbaya na yenyewe inachangia kwenye utapiamlo au udumavu kwa njia moja.
Kagera, takwimu zilikuwa zinaonyesha kwamba viwango vya maambukizi vilikuwa ni asilimia 41, lakini sasa vimeshuka hadi asilimia 15 kwa mwaka 2017. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali kwa hatua kubwa tuliyoifikia.
Nikiripoti kutoka katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mohamed Mgimwa, ameiomba serikali kuweka mazingira rafiki kwa wakulima nchini kwa kuondoa masharti yasiyo rafiki kwa sekta hiyo, ikiwemo kuwapa uhuru wakulima kuuza mazao yao popote wanapotaka. Mwandishi wetu Silvanus Kigomba na taarifa zaidi kutoka huko mkoani Iringa.
Mwenyekiti huyo wa kamati ya kudumu ya Bunge amesema hayo mjini Iringa kwenye ziara ya wataalamu wa kilimo kutoka nchi za Ghana, Burkina Faso na Rwanda kwa ajili ya kujifunza kwa wakulima wa klasta ya Ihemi, ziara iliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la AGRA linalotekeleza mradi wa mapinduzi ya kilimo katika nchi 11 barani Afrika.
Asilimia 65 ya Watanzania ni wakulima, asilimia 65 wakulima. Kwa hiyo Watanzania wengi wameajiriwa katika hiyo sekta. Ni wajibu wetu sisi kama wawakilishi wa wananchi kuhakikisha wale walioajiriwa katika ile sekta wanapata facility za kutosha kusudi waweze kupiga hatua.
Rais wa shirika hilo Dr. Agnes Kalibata ameiomba serikali kufanya tathmini kuwatambua wakulima na aina ya mazao wanayozalisha ili kuwa na taarifa zinazoweza kusaidia mashirika na wadau wanaosaidia sekta ya kilimo.
What is the role of an agricultural officer? Tell me what is the demand you're seeing from farmers, right?
Nini majukumu ya maofisa kilimo?
So then let's go to fertilizer, same thing.
Niambie kahitaji ulioyaona kwa wakulima, na tukienda kwenye mbolea vile vile, ili sasa tuweze kujua tuna wakazi wetu asilimia sitini na tano ambao ni wakulima.
So this platform in essence helps us create that opportunity to be able to say, listen, we have 65% of our people as farmers, 10% grow maize, 15% grow beans, whatever percent grow whatever.
Asilimia 10 wanazalisha maharagwe, lakini asilimia 15 wanazalisha maharagwe na wengineo, ila tuweze kujua tuna mahitaji ya mbegu kwa kiasi gani.
Can we actually have a planning around how much seed we need?
Bibi Rita Sekilovele ni mmoja wa wasindikaji wa mazao ya kilimo waliosaidiwa na shirika la AGRA katika kuendeleza shughuli za usindikaji mazao ya wakulima kwa lengo la kuongeza thamani ya mazao hayo hasa katika usindikaji wa sembe na dona. Anasema kiwanda chake kinafanya kazi na vikundi 32 vya wakulima pamoja na wakulima binafsi.
Msimu huu ndio sasa vikundi ambavyo nimekubaliana navyo, ndio kama nitashindwa tu hela, lakini nimekubaliana navyo vikundi ambavyo vya kununua zaidi ya hizo nani Tani japo hazitafika tani 100,000, lakini yatakuwa ni mahindi mengi zaidi ya tani hata 500, 600, 700.
Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Silvanus Kigomba wa ITV.
Zaidi ya maduka 7 yanauza bidhaa za jumla yalipo mtaa wa polisi katika mji mdogo wa Mbalizi huko mkoani Mbeya yameteketea kwa moto ambao unadaiwa kusababishwa na wananchi waliokuwa wakifanya usafi na kuamua kuchoma taka jirani na maduka hayo. Mwanahabari wetu Manuel Lengwa na taarifa zaidi yakitokea Mbalizi huko jijini Mbeya.
Maduka 7 yakiwa yamesheheni mali za wafanya biashara na kusababisha hasara kubwa unadaiwa kuwashwa na baadhi ya wananchi wa mji mdogo wa Mbalizi waliokuwa wakitekeleza agizo la serikali la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, walipoamua kuchoma taka na kusababisha moto mkubwa uliowashinda na kuanza kuteketeza maduka hayo.
Huu moto umeanza kama utani tu. Kwanza tulikuwa mbali kidogo, tukakuta moshi unatokezea juu. Unapotokezea moto juu, tukashangaa, he, moto unazidi, mara unazidi, mara unazidi, tukawa tunaulizana, he, kuna nini? He, hatimaye tunakuta watu wanajaa huu moto, baadaye kumbe umedaka na nyumba za watu hapa Mbalizi. Kwa kweli jamani, hapa Mbalizi watu wameingiliwa, watu wamebomolewa maduka, wameibiwa michele, wameibiwa vitu vingi sana.
Baadhi ya wamiliki wa maduka hayo wamesema kuwa licha ya kujaribu kuokoa mali na bidhaa zilizokuwa ndani ya maduka yao, bado wamepata hasara kubwa kwa vile baadhi ya mali zilizookolewa zimeporwa na vibaka.
Sasa nikiwa nyumbani ndo nimepigiwa simu kwa, yani mtu amenipigia tu simu ananiambia duka lako linaungua. Nikatoka nikawa nakimbia na kuja, nilipofika hapa nakuta ndo wamebomoa baadhi ya vitu wametoa. Nashukuru vitu vingine wametoa, ila vingine ndo wameiba.
Afisa mtendaji wa kitongoji cha Mbalizi Marongo Sumuni Towanga amelishukuru jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kuwahi kufika eneo la tukio na kukabiliana na moto huo, huku kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mbeya, kamishna mwandamizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Mohamed Kondo akisema kuwa moto huo haukusababisha madhara yote kwa binadamu na kwamba bado hawajafanya tathmini ili kujua hasara iliyosababishwa na moto huo.
Moto kuta yanawaka ni matairi wote tumetusitisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazima moto, wamewahi kufika muda mwafaka, na wananchi wengi wameanza kutoa vyombo vyao vya madukani.
Sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tumepata taarifa ya majanga la moto kupitia kwenye simu zetu ambazo ni 114, na bahati nzuri jeshi la zimamoto na uokoaji limefika katika maeneo hayo na kudhibiti moto ili usiweze kuleta madhara zaidi.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili lililopo katika mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Mabaraza ya madiwani nchini yametakiwa kuifanya ajenda ya ujenzi wa vyoo bora, matumizi yake na unawaji wa mikono kuwa ya kudumu katika vikao vya mabaraza hayo katika mkakati wa kuhamasisha usafi ili kuepusha jamii na athari zitokanazo na magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafu. Mwanahabari wetu Mabere Makubia na taarifa zaidi akitokea jijini Mwanza.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mkuu wa wilaya Nyamagana, Dr. Phyllis Nyimbi ametoa ushauri huo wakati akihitimisha kampeni ya uhamasishaji wa ujenzi na matumizi ya vyoo bora mkoani Mwanza, ambapo amesema licha kuwepo kwa ongezeko la kaya zenye vyoo bora kutoka asilimia 15.47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 61.5 mwaka huu, bado kuna changamoto katika baadhi ya halmashauri pamoja na jamii kutolipa kipaumbele suala la usafi wa mazingira katika ajenda zao.
Niwaagiza wakurugenzi wote ndio wenye wataalamu wa afya muhakikishe mnalisimamia zoezi hili vizuri la ujenzi na matumizi ya vyoo bora, ili ifikapo tarehe 1 tusio na taarifa ya kuambia kuna asilimia kadhaa au kuna kaya hizi hazijakamilisha ujenzi na matumizi ya vyoo bora. Tafadhalini mlipokea agizo hilo na tuhakikishe bega kwa bega kwa kushirikiana na wananchi wetu watiifu wote tunahakikisha mkoa wa Mwanza unaondokana na sifa ya asilimia chache hizo kutokuwa na vyoo bora.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Silas Wambura amesema mkoa huo tayari umeweka jitihada mbalimbali katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko kwa kuanza kudhibiti ugonjwa wa dengi ambao umekuwa tishio nchini pamoja na ugonjwa wa Ebola ambao tayari umekwisha kuonekana katika baadhi ya nchi jirani, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari kwa kutoa taarifa katika vituo vya afya pindi watakapoona viashiria vya ugonjwa huo.
Na mikoa ambayo iko hatarishi ni mikoa mitano na Mwanza ikiwa miongoni mwa mikoa hiyo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuhamasisha wananchi kwamba mnapoona mgonjwa yote ana dalili za Ebola kutoa taarifa Katika vituo vyetu vya kutolea huduma na kutoa taarifa kwa wataalamu wa afya ili waweze kutanania. Lakini vile vile tumechukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia nchini tuna kifaa cha kupima joto, tunawapima kabla hawajaingia katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba kama wana dalili ili tuweze kuwatenga na wasiweze kupata kuambukiza wananchi wengine.
Afisa afya wa mkoa wa Mwanza Fungo Masaru amesema mkoa huo umeendelea na juhudi za kuimarisha hali ya usafi katika taasisi kwa kufanya kaguzi mbalimbali na kuelekeza ujenzi wa matumizi ya vyoo bora na unawaji wa mikono, huku balozi mteule na mhamasishaji mkuu wa kampeni hiyo Mrisho Mpoto akisema kampeni ya uhamasishaji wa ujenzi na matumizi ya vyoo bora mkoani Mwanza imekuwa na mafanikio makubwa.
Mkoa kwa kupitia halmashauri zake umeendelea na mikakati ya kuimarisha kiwango cha uwepo wa vyoo katika kaya, ambapo kupitia juhudi hizi kiwango cha kaya za vyoo zenye vyoo kimeongezeka kutoka asilimia 54.57 mwaka 2015 hadi asilimia 97.61 kwa tafiti ambazo zimefanyika hadi Machi 2019.
Katika mikoa ambayo ni mikoa ya kimkakati, kuanzia mwananchi wa kawaida mpaka kiongozi, choo hajakichukulia poa ni mkoa wa Mwanza. Naomba tujipigie makofi mengi sana.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Vikundi vya uvuvi wa samaki katika vijiji vilivyo pembezoni mwa bahari ya Hindi katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara wameiomba serikali kuweka utaratibu mzuri wa kutokomeza uvuvi haramu, ikiwa ni pamoja na kuonyesha nyavu mbadala zinazofaa kwa uvuvi ili vikundi hivyo viweze kuepusha ama viweze kuepuka na gharama kubwa ya uchomaji wa nyavu ambazo serikali inasema hazifai. Mwanahabari wetu Lucy Oguto na taarifa zaidi akitokea Mtwara.
Mbele ya mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini aliyetembelea wananchi hao na kusikiliza kero zao, baadhi ya wananchi walikuwa na maombi haya kwa mbunge lakini pia kwa serikali.
Wanatupa mikopo, alafu baadaye ile mikopo ndo wanunua nyavu, kwa sababu wanajua kazi yetu ni uvuvi. Alafu ile baadaye wanakuja tena kunyang'anya nyavu, wanakuja kuzichukua, alafu tunashindwa jinsi gani tunalipa. Na hiyo wametuambia nyavu watatuletea nyavu, mpaka leo hii nyavu hawajatuletea.
Sasa wanavyokataza dagaa kuonekana dagaa hazitakiwi zikuwe, dagaa hazikuwi tangia kaline.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Hawa Ghasia katika kusikiliza kero hizo akasema haya.
Lakini kingine, kuna watu mnafanya kitega uchumi huku, mnafanya kitega uchumi, mnafanya operesheni zingine haramu, sio za haki. Leseni za uvuvi zinajulikana, zinaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Kuanzia mwezi wa tatu ndio tunaanza kamatana kamatana, lakini mwaka huu mwezi wa kwanza umeanza, tumeanza kukamatana. Mlisikia wapi? Na mtu yoyote usikubali kutoa faini bila kupewa risiti.
Nikiripoti kutoka Mtwara, naitwa Lucy Ogutu wa ITV.
Serikali imezitaka kampuni za bima nchini kuongeza idadi ya wananchi wanaotumia bima hasa wakulima na wafugaji ili kufikia lengo la serikali la kufikisha asilimia 50 ya watu wazima wanaopata huduma ya bima ifikapo mwaka 2029. Fortuna Suleiman ana taarifa zaidi.
Katika hotuba yake, Waziri wa Fedha Mipango Dr. Philip Mpango, ambayo ilisomwa kwa niaba yake na Kamishna wa Sera kutoka Wizara ya Fedha Mipango Mgonya Benedict, amesema ushirikiano kati ya serikali na kampuni za bima utaleta tija.
Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano kati ya serikali, kampuni za bima ambao ndio wabeba majanga na madalali wa bima utakuwa ni wa tija ili kuimarisha sekta ya bima nchini kwa kuwezesha nchi yetu kufikia lengo la kuhakikisha zaidi ya asilimia 50 ya watu wazima nchini wanapata huduma ya bima ifikapo mwaka 2029.
Kamishna wa Bima Tanzania Musa Juma amesema miongoni mwa mikakati ya kukuza uelewa kwa jamii kuhusu umuhimu wa huduma ya bima ni kutumia vyombo vya habari ili wananchi wengi waweze kuhamasika na kujiunga na bima.
Mikakati ipo mingi ambayo tunaipanga kuifanya. Moja hapo inaweza ikawa kutumia vyombo vya habari, kutumia magazeti, kutumia TV, kutumia redio, na vile vile tunatumia mabenki Mabenki mengi yako mpaka wilayani kule. Kwa hiyo kuna huo mpango na benki zina mipango tayari, sheria imeshapitishwa. Kwa hiyo mabenki yana mpango wa kuanza kukata au kuuza hizo bima. Kwa kufanya hivyo itasaidia kuwafikia wananchi wengi.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Washauri na Madalali wa Bima TIBA, Amir Kiwanda, amesema changamoto kubwa ya kuwafikia wananchi vijijini, hasa wakulima na wafugaji, wengi wao hawapatikani sehemu moja na hawana vyama vya kuwaunganisha.
Bado kuna changamoto, kuna kampuni chache ambazo zina hizo bima tayari kwenye soko hili la Tanzania, kwa sababu ile insurance za namna hiyo ziweze kufanya kazi hasa za kilimo, ni kwamba wale wakulima lazima wawe wamekuwa wamejiorganize katika vikundi. Hicho cha kwanza. Ugumu mwingine kwenye swala la bima ya mifugo vile vile ni kwamba wafugaji wengi ni wale ambao sio wa kukaa sehemu moja, tunaongelea wafugaji wa kuhamahama. Kwa hiyo ili ile bima iweze kufanya kazi, bima ya mifugo, ni kwamba wale wanyama au wale mifugo inabidi iwe katika eneo linalotambulika.
Kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Fortuna Suleiman, ITV.
Serikali imezitaka asasi za kiraia, taasisi za umma pamoja na mashirika ya kimataifa ambayo wanafanya kazi na serikali kwenye sekta ya elimu kuhakikisha kuwa wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kujenga miundombinu ya elimu nchini, kwa sababu ndiyo changamoto kubwa inayokabili sekta hiyo hivi sasa. Pata taarifa zaidi.
Inayofanya kazi katika maeneo ya mamlaka za serikali za mitaa inaacha alama ambayo wananchi wake na watoto hawa wataendelea kuikumbuka katika maisha yao yote. Na ninyi hapa mmeacha alama ya kweli ambayo inagusa maisha ya watoto hawa wa kawaida, watoto wa maskini wameweza kuguswa na taasisi yako. Kwa hiyo tunakushukuru na tunakupongeza kwa ajili ya hiyo. Wito wangu kwa asasi za kiraia na taasisi zingine za umma na mashirika ya kimataifa ambayo yanafanya kazi na serikali kwenye sekta ya elimu, wahakikishe kwamba popote watakapokuwa wanatekeleza mradi lazima pia kuwe na maeneo mawili. Eneo la kwanza ni la software ambapo watafanya kazi za kufundisha, kujenga uwezo na mambo mengine.
Ni kuhakikishie tu shirika letu la Children in Crossfire, tukiwa tunashirikiana na wenzetu NGO ambazo ziko kwenye mikoa ambapo tunafanyia kazi, tuna dhamira njema ya kujaribu kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu.
Serikali ya kijiji cha Vilima Vitatu katika wilaya ya Babati huko mkoani Manyara imetoa notisi ya zaidi kwa zaidi ya wafugaji 300 wa kabila la Watatoga ambao nyumba zao zilichomwa moto hivi karibuni kwa madai kujenga eneo la hifadhi ya jamii ya Burunge kuondoka kwenye eneo hilo haraka kabla hawajatumia nguvu kuwaondoa. Alfani Lihundi na taarifa zaidi akitokea Babati huko mkoani Manyara.
Tatu sasa hivi watoto wanalala nje, mnapoona sasa hivi mifugo nje, kila siku tunapambana na baridi.
Baada ya notisi hiyo, wakazi wa kijiji cha Vilima Vitatu wamekusanyika kuipinga notisi hiyo, wakidai kuwa eneo hilo wanaishi kihalali kwa zaidi ya miaka 50 na kamwe hawapo tayari kuondoka. Wameomba serikali iingilie kati mgogoro huo.
Sisi hatuhami, moja ni hiyo, hatuhami. Tutaenda wapi? Mfugo anategemea maji hapa, kuchunga anategemea hapa, huko tutaenda wapi? Mahali ambayo nasema nitapeleka, hatujui kama na maji au hamna maji.
Sisi wanawake sina neti ya watoto unateseka na baridi. Cha pili, hamna neti ya mtoto unasumbua na umbu, nateseka kwa ajili ya baridi. Fisi unataka ng'ata watoto kwa sababu ziko nje.
Mwenyekiti wa kijiji cha Vilima Vitatu Berera Erasto anasema wakati notisi hiyo inatolewa alikuwa safarini, hivyo hajui kinachoendelea, lakini baada ya kurudi ameipata taarifa hiyo.
Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimesafiri, sikuwepo. Nimekuja nimesikia kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hata hiyo barua sijaona jinsi ilivyoandikwa, kwa hiyo sijui chochote kwa kweli. Mimi niiombe tu serikali, ni vizuri tatizo linapokuwa limetokea, ni vizuri tukakaa chini tuone namna gani tunaweza tukalisolve ili kunusuru pia maisha ya wale wafugaji. Ombe tu ngazi ya wilaya na pamoja na hiyo ngazi ya mkoa au pamoja na hao watu wa Juibu, ni vizuri tukakaa chini tuone namna gani tunaweza tukasolve haya matatizo ya hao wananchi.
ITV ilimtafuta afisa mtendaji wa kijiji cha Vilima Vitatu Husna Shabani anayedaiwa kutoa notisi hiyo, hakupatikana, lakini akiongea kwa njia ya simu anakiri kutoa notisi hiyo, na hii ndiyo kauli yake.
Nimeandika mimi, si zina muhuri, mimi nilipewa maelekezo. Wewe niwaambia kuonyesha hizo barua. Ni za kwangu, si kwa maelekezo ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya.
Kutoka katika kijiji hiki cha Mdori hapa Babati mkoani Manyara, Halfani Lihundi, ITV.
Wadau wanajishughulisha na upandaji wa miti na uwekezaji katika viwanda vya mazao ya misitu kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamesema wamejipanga kutumia fursa ya mkutano wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, utakaofanyika nchini Tanzania hivi karibuni kupanua wigo wa masoko ya mazao ya misitu ikiwemo nguzo za umeme. Vedasto Msungu na taarifa zaidi akitokea Mufindi huko mkoani Iringa.
ITV wilayani Mufindi mkoani Iringa, wadau hao wamesema pamoja na soko la ndani kupitia shirika la umeme nchini TANESCO chini ya wakala wa nishati vijijini REA, lakini nguzo za umeme zinazozalishwa kwa sasa ni nyingi zinazokidhi viwango vya kimataifa vya ubora, huku wakipongeza serikali kwa kupiga marufuku uagizaji wa nguzo za umeme kutoka nje ya nchi ambazo zilikuwa hazikidhi viwango vya ubora ikilinganishwa na mazao ya misitu yanayozalishwa nchini Tanzania.
Na nguzo tunazo za kutosha, maana hata kwa mfano pamoja na kuwa kuna mradi wa REA pamoja na TANESCO bado tunazo nguzo za kuweza kusafirisha hata nje ya nchi. Kwa hiyo katika huo mkutano tutaliongea hilo na tutaliuza ili watu wajue kuwa nguzo tunazo pamoja na Marine Board.
Soko hili la SADC tunataka kulikamata vizuri. Kwa hiyo ni kwamba tunaenda hatua kwa hatua. Tumeanza nchi ambazo ziko jirani, kwa mfano Kenya, tumepeleka magari mengi, Kigali magari mengi, lakini tunaanza sasa kwenda nchi nyingine. Kwa hii fursa ambayo imesema ya SADC ni kitu ambacho tunakiangalia kwa ukaribu sana, kwamba tuweze kufanya nao kazi vizuri, kwa sababu kwanza ni jirani kutoka hapa tulipo. Kwa mfano kama Zambia iko jirani na sisi, Kongo pia iko jirani na sisi, kwa hiyo Malawi pia ipo, na kote wameonyesha interest ya kuhitaji hizi bidhaa zetu.
Naye mkurugenzi wa rasilimali za misitu kutoka wakala huduma za misitu nchini TFS Bwana Zawadi Mbwambo amesema mkutano wa SADC ni fursa muhimu kwa mazao ya misitu kutoka Tanzania, nchi ambayo ina uzalishaji mkubwa ambao na nguzo za umeme kutoka kwa wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo Mbeya, Iringa na Njombe, na pia kutoka kwenye mashamba ya serikali ya miti ya kupandwa ambayo yanaweza kupata soko kubwa kupitia mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika.
Kwenye hizo SADC sisi tuna nafasi kubwa. Unapoangalia hali ya jiografia Tanzania, tumekaa mahali vizuri kwa maana ya jiografia yetu, lakini pia hata ardhi yetu ni nzuri. Kwa hiyo sisi katika nafasi hii ya ushiriki wetu tumejiandaa katika kuhakikisha kwamba tunashiriki yale maeneo ambayo yatafanyika mikutano, sisi TFS tutakuwepo kwa maana ya kutangaza nini tunacho. Tutakuwa na shiriki kwenye mabanda ya maonyesho ambayo yatakuwa yameandaliwa kwa maana ya kuonyesha majirani zetu kwamba tuna nini ambacho tunaweza kuofa. Lakini sisi kwa sababu ni nchi yetu inashiriki, niseme hata sasa hivi ukiacha mkutano huo, tumekuwa tukishiriki kwa namna moja au nyingine kushirikiana na watu wa SADC katika sekta nzima ya misitu.
Kutoka Mufindi mkoani Iringa ni Vedasto Msungu wa ITV.
Asante Vedasto kwa taarifa hiyo. Watazamaji, msahau kuchangia swala la kipima joto lililokuwa likihoji kuendelea kwa mgogoro wa ardhi baina ya serikali ya kijiji na wafugaji. Je, umiliki wa mipaka ya eneo hilo haipo kisheria? Kuendelea kwa mgogoro wa ardhi baina ya serikali ya kijiji na wafugaji, je, umiliki wa mipaka ya eneo hilo haipo kisheria? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari msikose kujiunga nasi ifikapo saa 2 kamili usiku. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na asubuhi njema.